Serikali inaendelea kufanya juhudi mbalimbali katika kuhakikisha inawekea mazingira wezeshi wafanyabiashara ili waweze kulipa kodi vizuri. Na kwa kuthibitisha hilo, tayari tumeshaona mafanikio yake, ambapo tumeambiwa kwamba kwa mwezi wa 12 pekee mwaka 2022 serikali imefanikiwa kukusanya kodi kiasi cha shilingi trilioni 2.765. Ni mapato ya mwezi wa 12 pekee. Lakini pia bado juhudi mbalimbali zinaendelea kufanyika, na leo tuko jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo kuna kongamano la kodi la kitaifa. Kongamano hili limewakutanisha wadau mbalimbali na mambo mbalimbali ambayo yatajadiliwa hapa yatapelekwa bungeni na yatatumika wakati Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaandaa bajeti ya mwaka wa fedha wa mwaka 2023 2024. Hii ni Wasafi Media kutoka jijini Dar es Salaam, na mimi naitwa Restituta Fiso, nyuma ya kamera yuko Dikala Athman.
Tanzania yeyote alione hilo kwamba kuna uhusiano wa moja kwa moja wa kila kitu anachokiita maendeleo kwenye nchi yake na kodi anazozilipa. Taja kawe kabarabara, taja iwe darasa, taja kiwe kituo cha afya, taja iwe mbolea, taja chochote kile, iwe maji, taja chochote kile kinachohusisha masuala ya maendeleo kina uhusiano wa moja kwa moja na kodi.
Kikao cha jana tumewashukuru wafanyabiashara na ahadi yetu serikali itaendelea kuweka mazingira mazuri ya wao kufanya biashara. Kwa hiyo sisi tutawasilisha kwenu ili muweze kuyafanyia kazi. Kama yale mapendekezo yatafanyiwa kazi, basi ni kwamba Dar es Salaam itaendelea kufanya vizuri na Tanzania itaendelea kufanya vizuri.
Jambo ambalo lilikuwa linaonekana huko nyuma halifanyiki ni kuwashirikisha wananchi na wadau mbalimbali, ikiwa ni pamoja na wazalishaji, wafanyabiashara na watoa huduma mbalimbali katika kutoa maoni yao. Ni kodi zipi ambazo zinaleta athari kwenye maendeleo, ni kodi zipi ambazo wanaweza wakazitumia katika kuhakikisha kwamba wigo wa upatikanaji wa fedha kwa maendeleo ya nchi zinapatikana kwa urahisi zaidi.